Mtu akikuuliza who is Harmonize usipate shida.
Wa Most Expensive Gang ya Konde Gang, Harmonize aka Konde Boy ameshare nasi wasanii ambao anawakubali, anawafuatilia na wasanii ambao anaiga vitu kutoka kwao. Kupitia Instagram ameshare wasanii hawa watatu. Picha ya kwanza chini kuna moja kati ya wakongwe wa muziki hapa nchini Tanzania, Remmy Ongala kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia kuna Fela Kuti, huyu ni mkongwe wa muziki wa Afro Pop barani Afrika kutokea kule nchini Nigeria. Huyu jamaa pia ujue ufahamu kwamba leo ni role model wa Burna Boy, lakini pia na Wizkid. Wizkid na Burna Boy wanamfuatilia sana huyu jamaa, lakini pia Burna Boy ndo zaidi amekopi vitu vingi kutoka kwa huyu jamaa. Hata mkufu ambao anavaa kifuani kuna picha ya Fela Kuti na babu yake alikuwa ni manager wa Fela Kuti. Na picha ya juu kabisa huyo ni hayati Bob Marley, mkongwe muziki wa reggae duniani. Nafikiri kila mtu anamfahamu kuanzia watoto mpaka wazee, hamna ambaye amfahamu Bob Marley. Ni mkongwe muziki wa reggae duniani, ameacha legacy katika muziki wa reggae, anafahamika na anaheshimika tangu alipopoteza maisha mwaka 1984, lakini mpaka leo bado anaheshimika duniani na bado muziki wake unaishi. So Harmonize ameshare nasi video hii kwamba hawa ndio wasanii ambao wanawafuatilia na amebandika picha zao katika studio yake mpya ama ofisi mpya ya Konde Gang ambayo iko Mbezi Beach, ambayo tuliona mwaka huu baada ya kuanzishwa kwa Konde Gang, tukaona ofisi kubwa ghorofa moja la kifahari mitaa Mbezi Beach, na humo ndani kuna picha za hawa wakongwe Fela Kuti, Bob Marley pamoja na Remmy Ongala.
Mtu akikuuliza who is Harmonize usipate shida.